Mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i.
Haya, Othaya harambee! Harambee! Othaya mnasemaje? Eti namna gani? Mimi hasa hata kama nikisimamia hapo, mimi nimewapenda tayari zaidi kwa hiyo mambo mnasema. Lakini sasa tafadhali munisikize kidogo tu. Tumefika hapa vile wenzangu wamewaeleza, kwa sababu ya yale maneno maovu ambayo yalifanyika weekend iliyopita hapa Othaya. Asubuhi tukiwa kwa kanisa pale, nilisema viongozi wetu wa kanisa, hawa ndugu zetu ambao ni viongozi wako kwa serikali, wakati walikuwa wanatafuta kura, waliingia kwa serikali, walikuwa kila siku wanabeba mambo huko kusema wao ni watakatifu. Alafu sasa hata siku moja kiongozi wa kanisa akasema kwa uchaguzi huu the church has a candidate. Wakasema wameleta mtu mtakatifu, mtu mzuri ambaye atakuja kutufanyia maneno. Mtu anapiga watoto kanisa ni mtu mzuri kweli? Unajua, nataka kuzungumzia mambo mawili tu. Kule ninakotoka, mahali nililelewa, sisi mtu akisema asha, yani akisema la, kwa sababu kama hatutaki maneno kama hayo tunasema la, ama tunasema namna gani? Asha. Kupiga watoto, kudanganya wananchi, kudanganya hata wazee, kutuibia mali ya serikali, uongozi mbaya. Sasa ndugu zangu na dada, nyinyi watu wa Nyeri, mimi nafurahi kwa sababu ninasimama kwa mchanga wa Mheshimiwa hayati Rais Mwai Kibaki ambaye aliweka historia kubwa katika ulimwengu kwa mipango yake ya elimu. Sasa tumefika wakati watoto wanashindwa kwenda shule 6 decades after independence. Haya ni maneno mazuri kweli? Na ni kwa sababu pesa inaporwa na serikali, watu wanalipwa kila wakati, ni kila siku watu wanabebwa kwenda State House kupewa pesa. Ndio nasema tafadhali, hizo pesa ziwekwe kwa elimu, watoto wetu wapate capitation, watoto wetu wasome, ama namna gani? Kwa wale viongozi wetu wa kitaifa ambao wanapenda kusema eti hatuna mpango, tuna mpango. Tupee serikali tuwaonyeshe mpango wetu ni huu. Tutarudisha free primary education, tutarudisha free day secondary education, tutarudisha Linda Mama, tutarudisha Edu Afya, na tutaendelea na miradi ya serikali ya kuweka amani kwa nchi yetu. Na sisi mkitupea serikali, hatutawaua watoto, hatutapiga watoto tear gas na kina mama kwa kanisa. Hiyo ndio mpango wetu, tunataka kuendelea mbele kuongoza nchi yetu hii ya Kenya. Kwa hivyo wakisema eti wao uko na akili nyingi mpaka umeshindwa kuelimisha watoto, akili nyingi, hakuna dawa kwa hospitali, mnakubali hiyo ni akili? Eti akili yako na, tuko na akili nyingi sana sisi viongozi, alafu mambo inashindikana tukionyesha hivi. Wananchi hata nyinyi mnakubali kweli hiyo ni akili nyingi? Hapana. Ninawaomba tafadhali tushikane sisi wote pamoja, tusimame imara, tutetee katiba na tutetee nchi yetu ya Kenya. Na yale maneno yalikuwa yanafanyiwa Rigathi Gachagua last week, mpango wa hawa watu kuumiza huyu Rigathi Gachagua ni mpango wa kutuumiza sisi wote. Wanaanzia hapo, watakuja kwangu, waende kwa yule mwingine. Mtakubali maneno kama haya? Ninaungana na wengine kusema sisi tumeungana pamoja, tunataka kuhakikisha kwamba serikali.
Kuja kwenu tupange vile tutapanga, tuanze kujitetea. Lakini kwa sasa hatua ya kwanza tuhakikishe kwamba tunaheshimu sheria ndio, tunafuata katiba ndio, lakini wenzetu viongozi wetu wa kitaifa pia nao wafuate sheria, waheshimu katiba, wahakikishe kwamba ule uhuru tuko nao. Hatuhitaji idhini ya rais kuja hapa Othaya kusalimiana na nyinyi. Tunahitaji permission ya president? Hapana. Tunahitaji idhini ya rais kwenda kanisa? Hatuhitaji idhini ya mtu kwenda kanisa. Kwa hivyo Rigathi hahitaji idhini ya mtu kwenda kanisa, hahitaji idhini ya mtu yeyote kuungana na sisi na kukaa na Wakenya wengine kuongea mambo ya maendeleo ya Kenya. Kwa hivyo sisi tutazidi kukaa pamoja na tutazidi kuungana na tutatembea katika safari hii kuhakikisha kwamba majaliwa ya Mwenyezi Mungu tumepea Kenya serikali mpya mwaka ujao ambayo inajali wananchi kuliko hawa waungwana. Mnakubaliana na sisi? Serikali mpya.
Asante.
Asante sana, asante sana na Mungu awabariki. Asante sana.
Thank you. Tunaendelea vizuri. Niko na kiongozi wetu, ndugu wetu kutoka hapa mlimani, the Honorable Justin Bedan Muturi.
Othaya! Othaya! Nĩguo mumagira? Kaĩ mũraiguĩte ũmũthĩ kwarehe thĩna tũnyitane na andũ? Mũndũ ithuĩ tũgũtirĩ andũ a kwenderio guoya. Nĩ ũhoro wa ma. Sisi tumekuja hapa kwa sababu moja, kuguza mmoja wetu ni kutingiza, kujaribu kutingiza mlima, na huu mlima hautingiki. Tunataka kumwambia William Ruto, unasema ati viongozi wa upinzani hawana akili. Juzi alikuwa hapa Nyeri, juzi alikuwa hapa Nyeri, akaita watu viongozi kadhaa wale anapea pesa, akawaambia, unajua nyinyi ndio mlinipatia kiti, mimi siwezi kuachana na nyinyi niende nikatafute wapumbavu. Si mlisikia akisema hivyo? Akasema hawezi kuachana na nyinyi ati akatafute wapumbavu. Juzi Ijumaa alipokuwa na wapumbavu, si mnajua wapumbavu? Si ni yeye alisema? Kwani sisi tulimsemea? Alisema hawezi achana na sisi akatafute wapumbavu. Alafu Ijumaa alikuwa kwa wapumbavu, akaambia wapumbavu kwamba nyinyi ni watu uko na akili sana, ati siwezi muachana na mambo ya Rigathi na Kalonzo na hao wengine kwa sababu ni wajinga, hawana akili. Sasa Ruto, kwani Ruto unabeba namna gani sisi? Ukiwa hapa unatuambia wala ni wapumbavu. Ukienda kule unasema sisi hatuna akili. Sasa huyu si mtu amechanganyikiwa? Hiyo ni sababu moja ya kupeleka Ruto nyumbani. Sababu ya pili, Ruto tunakuuliza, unataka kuua Wakenya na vijana wetu wangapi ndio utosheke? Unataka kuua wangapi? Alafu Ruto unatudanganya, unasema ati watoto nitalipa. Kwani kuna bei ya roho ya mtu? Bei ya one life ni pesa ngapi? Ruto tukamwambia kama unataka kuua watu ndio walipe, sasa tunataka kupatia suggestion, proposal, na lazima hii utimize. Ruto, kama unataka ukiua mtu ulipe, sasa wewe tunafanya namna hii, tupatie mtoto yako moja tuuawe, tuue, alafu tukulipe. Kuna mzazi ambaye anataka mtoto yake auawe. Sasa vile ile kimefika ni kwamba Ruto amepora nchi, ameimaliza. Tumeambiwa hapa masomo ndio hiyo imezoroteka, imeisha. Mambo ya afya imeisha.
Mashamba ameiba mpaka ujue hata siku gani? Sasa sisi tunasema kwa sababu hizo zote lazima ni Ruto akuwe one. Ruto one. Na Ruto kitu kikubwa tukupeleka nyumbani Sugoi, ujue sisi, because we are the alternative government. We tukiingia tu namna hii, William Ruto, hiyo mali ya Wakenya umepora, lazima tutakujia, tukukamate, tukupeleke kotini, na hiyo mali turudishie hii wananchi wa Kenya. Harambee! Harambee! Na Ruto, wewe endelea na wale watu ambao vibaraka uko nao hapo, unawaita kule Ikulu, State House, unaita viongozi ya wale vibaraka wako, unawaambia ati msijali ile mambo ninaongea na ODM, ati sio kitu mbaya, hakuna vitu watachukua, tutazungumza tu, lakini kiti kimoja ambacho hatuwezi zungumzia ni kiti ya rais. Nayo kale kangine pale, kale ka soprano kanapiga makofi. Nani yako kanapiga makofi, ili hali Ruto amesema kile kiti ambayo haiwezi kuzungumziwa wakizungumza na ODM ni kiti ya rais. Sio inamaanisha hii ya soprano imeenda? Alafu kanapiga makofi, kanaambia watu Ruto ni fire, si fire. Si kweli Ruto ni fire? Ujue Ruto ni fire, anakaambia hapo hapo kakiwa kameketi ati kiti hii uko nayo haiko, imeenda. Na ndio sababu umesikia ule mama anaitwa Gladys Wanga amesema ati wanataka serikali 50-50. Ati wanataka shares, wanasema shares. Si walifukuza Riggy G akisema ameongea mambo ya shares. Sasa wanaitisha nini? Si wanaitisha shares. Wao watu wanachukua ufala ama sio ufala? Sasa mimi wanasema, walisema Riggy G ati ameongea mambo ya shares. Sasa ndio sababu naona hata Ruto akiongea anasema wale ni wapumbavu. Si ndio alisema? Kwa hivyo wanatakiwa kujua kwamba huyu Kasongo sisi tunamuelewa. Si alikuja hapa amebeba Biblia? Moyoni ya Rosho? Yeti watu inagira. Sisi tunataka kusema hivi tukiwa hapa Othaya. Hii mlima William Ruto, hata ujaribu vipi hautaigawanya. Hii mlima ni kitu moja. Hii mlima ni kitu kimoja, na hata ujaribu, hata utumie soprano, utumie Ichung'wa, utumie nani? Wakina wa Mushoba, hii mlima ni kitu moja, hautagawanya. Harambee! Harambee! Ngai arũmũrathime andũ a Othaya, nĩndakena mũno nĩ ũguo mwaumĩra na njĩra ya gũka gũtũnyita ũgeni na kũrũgama hamwe na kiongozi mwenzetu Gĩtungati, kũrũgama hamwe nake na twĩre Ruto angehutia ũyũ nĩguo akamenya kĩrĩa gĩatũmire kĩrĩa. Harambee!
Asante.
Asante sana.
Haya, kabla.